Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan as-sadiqul amin. Sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Leo insha Allahu taala tutaelezea mubtilatu sawm, mambo yenye kubatilisha saum, yani mambo yenye kuharibu saum. Ni yapi mambo yenye kubatilisha saum? Wanavyuoni wamesema mambo yenye kubatilisha saumu yamegawanyika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza yabatilisha thawabu za saumu peke yake, haibatilishi saumu yenyewe, yabatilisha thawabu zake peke yake, lakini saumu yenyewe ni sahihi. Kigawanyo cha pili ni yabatilisha thawabu na saumu yenyewe. Ile ya kwanza ni thawabu peke yake. Hichi kigawanyo cha pili yabatilisha thawabu na saumu yenyewe. Kwa maana katika kigawanyo cha kwanza kubatilika kwa thawabu si kubatilika kwa funga, ina maana haulipi funga yako. Lakini kwenye kigawanyo cha pili funga yako na thawabu zitabatilika, utapaswa uilipe funga yako. Na vyote viwili ni vigawanyo khatiratun jiddan, vigawanyo hatari sana. Tunapaswa kujiepusha na vigawanyo vyote viwili. Ukiwa umefunga, jiepushe na kigawanyo cha kwanza na cha pili. Cha kwanza ni hatari, cha pili ni hatari zaidi, kwa sababu cha kwanza unanyang'anywa thawabu za saumu, lakini saumu yako hauambiwi ulipe, iko sahihi. Kigawanyo cha pili, thawabu unanyang'anywa, unakoseshwa na saumu vile vile. Kwa hivyo zote ni hatari, lakini kigawanyo cha pili ni hatari zaidi. Sisi tunapaswa, ndugu zangu tuliofunga mwezi wa Ramadhani, hata kama si mwezi wa Ramadhani, saumu yoyote unayoifunga jiepushe na mambo haya. Usiingie kwenye kigawanyo chochote katika vigawanyo hivi ambavyo tutavitaja. Kigawanyo cha kwanza ambacho ni cha kubatilisha thawabu za funga peke yake, sio funga yenyewe, ni kipi? Kigawanyo hichi kinaitwa almuhbitat. Almuhbitat yani ma tubtilu thawaba sawm, ni kigawanyo kinachoharibu na kubatilisha thawabu za funga, sio funga yenyewe. Na katika kigawanyo hichi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikizungumzia pale aliposema katika neno lake, kam min saimin. Hii ni kam si ya istifhamia, hii ni kam ya alkhabaria. Kam min saimin, maana yake ni wafungaji wengi mno, wengi. Sisi leo tumefunga na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni wafungaji wengi mno. Laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, hawana thawabu katika funga yao isipokuwa kujiweka na njaa na kiu. Wangapi leo tunafungua mwadhini ikifika magharibi, tukidhani na tukitarajia tuenda kupokea thawabu za funga yetu kwa Mwenyezi Mungu, lakini siku ya Kiyama kwenye daftari lako utaliona tupu, hakuna funga, kinyume chake ni madhambi. Ndio maana tukasema ni hatari hichi kigawanyo cha kwanza na cha pili, lakini cha pili ni hatari zaidi, na sisi tunapaswa kujiepusha na vigawanyo vyote. Utafanyaje kazi alafu mwajiri wako akwambie hujafanya vizuri, sikulipi? Hebu niambie, utajisikia vipi? Kaifa ukose thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni hasara kubwa mno. Kam min saim laysa lahu min siyamihi illa al-juu wal atash, isipokuwa kujiweka na njaa na kiu. Na wako wengi.
Katika kigawanyo hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akabainisha hayo mambo ambayo ya kuharibia thawabu za saumu. Akasema katika hadithi nyingine, khamsun yuftirna saim, mambo matano, yani yuftirna saim ay yuhbitna ajrahu wa yubtilna thawabahu, mambo matano ya haribu, yubtilna, yuftirna, yuhbitna, mambo matano yanabatilisha thawabu za mfungaji, za mwenye kufunga. Thawabu si saumu yenyewe, thawabu unapokonywa kwa kuwa umezibatilisha wewe mwenyewe kwa kufanya mambo gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja haya mambo matano ambayo yanaharibu thawabu za funga. Akasema alkadhib, kwanza uongo. Uongo, alkadhib. Wangapi leo Waislamu ambao hawasemi uongo? Na si kwamba ukiwa umefunga ndio usiseme uongo, lakini ikifika mara jioni huko au mara nti, basi wewe useme uongo. Mtume swalla salam alipoulizwa mumin yuwasema uongo, alisemaje? Alisema la. Swali hilo hilo alikuja akaulizwa mumin huzini, ayazni almumin? Akaja akaulizwa kwa mara nyingine, ayasriqul mumin, muumini anazini? Akasema naam, wa yatubu. Muhimu ndugu zangu kuifahamu hii ni lugha ya hadithi na uzito wake, ili kuipa maana hadithi ibebe uzito uliokusudiwa. Zinaa ni jambo kubwa, ni madhambi makubwa, wala hatusemi kusema uongo na kuzini dhambi kubwa zaidi, dhambi kubwa zaidi ni uongo. Hapana, haya ni masala katika kusherehesha hadithi. Inshallah tukifungua mlango wa hadithi tutakuja kuelezea maani ya hizi hadithi. Alipoulizwa ayasriqul mumin, pia akasema naam wa yatubu. Muumini huenda akatetea kaiba na akatubu, lakini si Muislamu, si muumini ambaye husema uongo. Alipoulizwa ayakdhibu almumin, akasema la, muumini hasemi uongo. Sasa wewe kipimo katika maneno haya, jipime wewe kwanza. Je, mimi ni muumini? Ukisoma aya za Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, je, mimi nimo katika hao wenye sifati za iman? Mwenyezi Mungu amekariri katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mwapokea khitaba gani ya Mwenyezi Mungu? Si kwanza mpaka muweze kupokea hiyo khitabu, muwe na hiyo sifa ya uumini mnaohutubiwa nyinyi waumini. Waumini wako wapi leo tu? Uona sisi wangapi mtu amepigiwa simu huko nyumbani, fulani sitaki aje masaa haya, atamjibu mimi siko nyumbani, niko safari, mimi siko pahala fulani, niko pahala fulani. Kwa sababu huo ni uongo ndugu yangu. Uongo ni al-ikhbaru bighairi alwaqi', wazungumza kitu ambacho waqiia ni kinyume chake. Leo Waislamu wengi ni waongo ndugu zangu, na hata malezi tunayowafundisha watoto wetu ni malezi ya uongo tu na ya kinafiki. Watoto wanainukia ni waongo. Wewe mwenyewe mzazi, amekuja mtu anabisha nyumbani, fulani yuko, wamwambia mtoto wako, mwambie fulani hayuko. Na mara yule mtoto saa nyingine anajisahau, anasema baba amesema hayuko. Hutokea wao watoto wadogo tunaowatumia akili zao ni ndogo pia, ndugu zangu, sio kama akili yako, akili zao ni ndogo. Anakuja anasema hivyo hivyo, na saa nyingine huwa ni dharura muhimu, mtu ametoka mbali. Uongo ndugu zangu si sifa mzuri. Waangalie hata wale wasiokuwa na sifa ya imani, wasiokuwa Waislamu, hata wazungu hawa ambao wanatuletea vitu vingi vya uhadazi, lakini suala la kusema uongo ni suala zito sana, kumdanganya mtu, kana kwamba wao wamesoma hizi hadithi wakaona ile athari ya uongo. Hatutaki kuzungumzia hapa athari ya uongo, lakini uongo ina athari kubwa sana katika mujtamaa. Uongo unavunja, unaharibu.
Pia sitaki kusherehesha sana, sote tunafahamu ayati, hadithi. Hadithi ni nyingi. Hadithi tunawafundisha watoto wadogo, faslul awwal tunawafundisha vipi? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiq ni ngapi? Thalatha. Idha kadhaba, tena ya kwanza alama za mtu mnafiki ni tatu. Mtume sallam akaeleza alama ya kwanza akasema, idha hadatha kadhaba, akiongea huongea uongo, huyo muongo ni mnafiki. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Japokuwa sitaki kuelezea unafiki gani uliokusudiwa, kuna unafiki wa kufri, unafiki wa kufri, lakini mpaka ukashabihishwa na munafiki. Nyinyi mna tofauti gani? Hata kama ule ni mnafiki wa akida na kufri, kuuficha ukafiri wake na kudhihirisha Uislamu, lakini wewe Mtume sala mpaka kukushabihisha wewe unayesema uongo, na mtu asemi uongo mpaka anapewa sifa ya kadhab, jiongo. Yeye maisha yake yote ni uongo, hazungumzi maneno bila kusema uongo. Ndugu zangu, kama wewe uko huko na kunasihi kwa lugha mzuri, toka huko, usije baadaye ukajuta na ukawa umefunga mwezi wa Ramadhani, kumi la rahma, wewe huko, kumi la maghfira huko, kumi la itqu minan nar huko, utakuwa wapi? Mwenyezi Mungu atuepushe na vigawanyo hivi viovu. Kisha Mtume sallam akasema katika mambo yanayobatilisha thawabu za funga ni alghiba, kusengenya. Alghiba maana yake ni dhikruka akhaka almuslim bima yakrah. Maana watu saa nyingine mtu kwambia mimi sijamsengenya yule, bado hatuelewi hata maana ya kusengenya. Kusengenya ni kupi? Ni kumtaja ndugu yako Muislamu bima yakrahu, kwa jambo lolote linalomchukiza, analolichukia. Sasa unapomwongelea mtu hakikisha, je, kile unachomwongelea lau yuko kwenye majilisi yako kitamfurahisha au kitamuudhi? Kipimo unacho mwenyewe. Ataudhika, hatofurahi, basi wewe umemsengenya, umekula nyama yake. Walau kunta sadiqan, hata kama kwa kile unachomsemea nacho wewe unasema kweli, ni jambo analo, leo umemsengenya. Na dhambi lolote ambalo limekemewa kwenye Qur'ani, basi jua hilo dhambi lina uzito wake, ni dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu hakutaja kusengenya katika Qur'ani, katika Suratul Hujurat, mpaka akashabihisha yule mwenye kumsengenya ndugu yake na kuila nyama yake. Hivi sasa hivi ukipatiwa nyama ya ndugu yako huyo unayemsengenya, hakula hii ni nyama yake, ikiwa mbichi utakula, hata ikiwa mbivu utakula nyama ya mwanadamu. Sasa bado hujaelewa wewe uzito wa madhambi haya, na bado umekakamaa, unajeuri, na hata ukielekezwa hutaki, uko huko huko. Hatari sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanamima, mambo matano hubatilisha thawabu za nini? Za funga. Jambo la tatu akasema annamima. Annamima ni kutongeleza, Kiswahili chetu kuchongoleza, kumchongoleza mwenzako. Ni vipi kumchongoleza mwenzako? Ni naqlul kalami biqasdi iqa'i fitna, ni kugurisha maneno kwa huyu na kuyapeleka kwa mwingine, si kwa kukusudia kusuluhisha, ni kwa kukusudia kufarakanisha na kutetesha fitna, kufitinisha baina ya watu wawili, hata kama wana ugomvi baina yao. Wewe usiendelee kuchochea huo ugomvi, wewe katizisha, sitopisha, awe anakuhusu awe hakuhusu. Basi tuna tabia yule mwangu yule ananihusu, basi itaingilia kati. Lakini Muislamu ni ndugu yako, innamal mu'minuna ikhwa, hata kama si damu yako, si katika jamaa zako, ingilia kati na usuluhishe, sababu Mwenyezi Mungu atuambia vipi? Wasulhu nini? Wasulhu khair, kusuluhisha ni jambo zuri, ni jambo jema. Sasa Mwenyezi Mungu atupatia kipimo kizuri, nacho ni kusuluhisha baina ya watu waliogombana. Sasa wewe leo Mwenyezi Mungu anataka usuluhishe, wewe unapingana na Mwenyezi Mungu, wewe unataka kugombanisha. Ndio watu hawa wanaitwa fatani, kwa sababu wanaharibu swila, wanaharibu alaka, wanavunja mazoea yaliyokuwa baina ya ndugu. Ndugu zangu, moto wa fitna Hauwaki kwa nguvu. Moto wa fitna huwaka polepole na hatari yake ni kubwa sana na husambaa vibaya sana. Leo angalia wangapi mpaka maduati, watu wa dini wa kulingania dini, hakuna kupendana, kila mmoja anajikua juu ya mwenzake, ni mbinafsi. Akizungumza fulani, kwa nini fulani amezungumza, yeye hakuzungumza? Izungumza mwenzako, si basi tu wewe, ni faida itasambaa, lakini hakuna yale mapenzi. Na watu wengi leo hii wamepotea kwa kutengana kwa namna hii tunayoielezea, fitna. Maduati leo wengi hawasikizani, wanateta wao na mpaka vizazi vinaathiri mpaka vizazi. Ndio maana hali hii inakuwa mbaya sana kwa sababu ya kuenea kwake. Hatari sana fitna. Fitna, kiambiwa fitna, fitna, fitna ni neno kubwa. Mtu akikwambia wewe ni fatani, na hiyo sifa ukiwa uko nayo, hatari itakaulie. Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiwe miongoni mwao. Wanadharu bishahwa, kuangalia kwa matamanio. Ukifunga kisha ukamwangalia hata kama ni mke wako kwa matamanio, sio wakati wake ule, kwa sababu faida ya funga ni kujiziwilia na matamanio hata ya mubah, ya halali. Huwezi kusema ni mke wangu huyu, sijamgusa, basi tu nimemtamani kumwangalia yeye, ni wakati wake. Wewe umefunga, waleta matamanio katika roho yako. Jiweke mbali na mkeo, ndugu yangu, ukiwa umefunga, jiweke mbali, jitahidi. Sio kwa usimuone, usitoke nyumbani upotee, la, hapana. Lakini ukiona hali yako inaelekea kubaya, na mke naye si vizuri mchana wa Ramadhani ajipambe, ampambe nani? Wakati wa usiku ndio akupambie, sio wakati wa mchana. Hata kama ni mke wako, kumwangalia kwa matamanio kunabatilisha thawabu za funga. Na hawa wanaooa Shabani, damu huwa ni moto na bado huwa ni sharu la asal. Hatusemi ni makosa watu kuoa Shabani, lakini na wanasihi wajaribu sana kujizuia. Ikiwezekana mafungamano yao makubwa waweke misikitini tu, some Qur'ani, walale hapo hapo, pata janaba atakwenda chooni, mtu aoge arudi msikitini. Lakini hatari ndugu yangu, usije baadaye ukateleza ukafanya jimai na mke wako mchana wa Ramadhani, utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Kwa hivyo kuangalia kwa matamanio hubatilisha thawabu za funga. Walyaminu alkadhiba, na yamini la uongo. Wallahi billahi tallahi, kisha baada ya kiapo unasema uongo. Kusema uongo kwenyewe ni madhara makubwa. Sasa wewe unatia na kiapo, na tuelewane vizuri, mtu akiapa kiapo cha uongo haitoshelezi tu kuwa basi, kuna na kafara ya mlazimu. Kuna kafara tuliamini, kafara cha kiapo ulichokitoa. Umetamka kiapo cha uongo huku ukiwa umemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafunga siku 3 au utalisha maskini 10. Mambo haya ni muhimu, na watu waapaji apaji wengi, wala tutii kulla halafin mahin. Tena hao waapaji sana, neno moja mawili, wallahi atasema maneno, yeye imekuwa ni ada yake na tabia yake kupenda kuapa. Wako watu aina hiyo, napenda sana kuapa, wallahi wallahi, mambo ya kawaida, wallahi wallahi. Ndugu yangu, hapa kwa jambo lenye uzito. Watu walikuwa wakiapa kwa mambo ya uzito, sisi huapa kwa mambo ya dhihaka na mambo ya upuzi. We wallahi billahi. Haya mawaidha ndugu zangu si sumu mpaka yakimbie, ni uone ile kasoro yako ikuchome katika moyo wako ukomeke nayo. Ndio faida miongoni mwa faida ya mawaidha. Lakini hatubomoi watu, tuzungumze mazungumzo mabaya. Haya ndio mambo matano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yabatilisha thawabu za funga, sio funga yenyewe. Kigawanyo cha kwanza hicho nimesema ni hatari.
Cha pili ni hatari zaidi. Hicho cha pili insha Allahu taala tutakuja kukielezea kesho kwa makini na utulivu. Ni hatari kigawanyo hichi cha pili, kwa sababu cha batilisha thawabu na funga yenyewe. Hichi cha kwanza tulichokizungumza, kusema uongo, thawabu huna ndugu yangu, fungua mwadhini, lakini huna chochote. Lakini hichi cha pili cha kupokonya wewe, unakosa thawabu na funga yako inakosekana, na unaambiwa uilipe ile saumu yako. Insha Allahu taala, hichi kigawanyo cha pili tutakuja kukielezea kesho kwa taufiki na idhni na ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuturuhusu. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya mengi au machache, atujalie kuwa ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki na tuifuate. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila albatila warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.